Kwa majina naitwa Musukuma, mbunge wa Geita. Nazungumza kutoka Loko City, Mwanza, Ziwa Victoria. Kwanza kabisa niwashukuru waandishi wa habari kwa kuja kunisikiliza baada ya kuwaita, lakini na maneno machache japokuwa yataumiza na kukera watu, lakini ni lazima niseme kama mbunge na mwana CCM. Kwanza nimesikitishwa sana na kauli ya Dr. Bashiru Ali, ambaye Dr. Bashiru Ali kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi ni katibu mkuu mstaafu ambaye amekiongoza chama hiki kwa cheo kikubwa sana baada ya kuteuliwa, na anajua vitu vingi sana ndani ya CCM, na ni kiongozi ambaye amefika mpaka mahala ameteuliwa kuwa katibu mkuu kiongozi, lakini bado ana heshima ya ubalozi. Sasa kwa maneno ya ujinga aliyoongewa juzi, inabidi na sisi tuchomoe fuse, maana yake kama vile alivyochomoa yeye fuse. Inauma sana kusikia rais wako anatukanwa. Kwanza niseme mimi nimekuwemo kwenye ubunge, hii ni awamu ya pili. Bashiru kanikuta ndani ya bunge. Nimefanya kazi na Mheshimiwa Rais Magufuli marehemu, na katibu mkuu Bashiru enzi hizo akiwa katibu mkuu wa chama. Tulimsifu sana Magufuli kwa sababu kweli alifanya kazi zilionekana, ziliwagusa wananchi, na sisi kama viongozi wa bunge tulimsemea mazuri na tulimwambia anafanya kazi nzuri na hakuna mtu anapinga. Na yeye Dr. Bashiru alikuwa ni mmoja aliyekuwa mbele kimbelembele kuzungumza mazuri ya Magufuli. Tunakubaliana naye. Aliyasema majukwani, aliyasema ndani ya vyama, chama, alisema ndani ya kikao, akimsifu kazi zilizokuwa zinaonekana za marehemu Magufuli. Jambo jema. Sasa swali langu tu dogo, kama kweli huyu Dr. Bashiru naye ni msomi kama mimi, ana PhD kama yangu, au ndo hizi ninazopambana nayo kwamba ya karatasi na yangu ya akili, kwamba inakuwaje tusimsifu Mheshimiwa Rais Samia? Kwa kipi? Kama ni mazuri yamefanyika, hakuna mtu aliyeombea Magufuli afe. Lakini mimi nizungumze kwa mfano kanda ya Ziwa, ni mradi gani ambao leo umesimama? Miradi yote, chukulia Mwanza, miradi yote inaendelea na mingine inakamilika. Tunajenga daraja, tunajenga mabarabara, tunajenga kila kitu, hakuna kilichosimama. Sasa anasimama mtu mmoja tu kukatisha hizi jitihada. Hivi niulize, haya mazuri yote anayofanya na serikali ya awamu ya sita, rais wetu anayoyafanya kwenye majimbo, anayofanya kwenye mahospitali, anayofanya kila mahara, yanayoonekana kwa watu, nani atakaye kuja kutusemea? Marekani? Sisi tusimsifu rais kwa sababu gani? Kwa nini tusiseme anaupiga mwingi? Tuanze kusikiliza kauli za watu washenzi kwenye majukwaa ya watu wapumbavu. Mimi kama Msukuma ninamuomba Dr. Bashiru, namheshimu sana. Najua yeye alikuwa katibu mkuu wa chama. Wabunge 70 ninao wajua yeye aliwafyekelea mbali na kuwapigia simu na kuwatisha, wanalia mpaka leo. Amewakata majina pasipo na sababu yoyote. Lakini tumuulize Bashiru, ukiona mwenzio anafanya zuri anasifiwa, jiulize wewe, mbona hukusifiwa? Bashiru, uliteuliwa ukiwa na kitabu cha mali za chama, ulizitaja hizo mali mpaka umeondoka, kitabu chetu kiko wapi cha watu walioshikilia mali za Chama cha Mapinduzi? Leo unaanza kumtukana mtu ambaye katutengenezea siasa. Mimi ni mbunge mpaka nitafia kwenye ubunge, kwa sababu kazi nina material nimepewa kwenye jimbo langu. Hata tukisema kanda ya Ziwa hapa hakuna mradi uliosimama. Haya, leo tusimsifu, tusimsemee mazuri Mheshimiwa Samia, tukaanze kumsema nani? Mtu anasema tuondoe utulivu. Huyu ni msomi kweli wa PhD? Pamoja na matatizo tulionayo, hebu jiulize, leo tusipomsifu Mheshimiwa Samia tutamsifu nani? Hata kama kwenye mji wako familia yako ikikosa chakula, anayelaumiwa ni baba. Baba wa hili taifa ni Samia, ndo mama yetu amebaki, ndo tumempa kazi ya urais. Hasa tutakuwa na marais wangapi? Bashiru naye anajukua na sisi tunajukua. Mimi najiweza sana kukaa jukwani. Nimuombe Bashiru na watu walio nyuma yake. Namuomba Bashiru na watu walio nyuma yake, tusije tukachomoleana fuse hapa. Tusilaumiane, atoke hadharani kama alivyoongea kule Morogoro, aombe radhi. Watanzania wengi wanaosema ameupiga mwingi, tumeuona mwingi. Huwezi ukamsifu mtu amepiga mwingi halafu hajapiga mwingi. Si watu wangekuwa na comment. Haya, yeye Bashiru kwenye chama chetu ametufanyia kazi gani? Hebu akumbuke hata kauli zake chache. Sasa ulikuwa unasema cheo chako cha mwisho ni ukatibu wa chama. Leo unakula posho ya Samia bungeni. Sisi ni wabunge tunaopitisha budget. Tumemaliza bunge juzi tu, tumeisifu serikali, tumechambua taarifa ya CAG. Hasijamuona Bashiru anaongea, kumbe ana majukwaa yake ya mtaani. Sasa mimi kama mbunge nazungumza kwa niaba pengine na wabunge wengine waliokereka kwamba hii kauli sisi wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hatukubaliani na kauli ya Bashiru. Hatuwezi kukubaliana naye.
Kwamba unasimama bungeni unasema, halafu unatoka mtaani unaponda, unawaambia watu wasiseme anapiga mwingi. Unataka tukuseme wewe umepiga mwingi wakati umetoka na matatizo kaide kate kwenye chama? Tuache watu wafanye kazi. Mimi naamini serikali inafanya kazi. Tumepita kwenye kipindi kigumu cha kuondokewa na mpendo wetu. Mama, endelea kufanya kazi. Hawa watu kama kina Bashiru wapo tu. Hata Yesu aliwaacha, Mtume Muhammad aliwaacha, Kikwete aliwaacha, marais wote wameacha watu wa design hii. Hata yako kanafasi ulikopewa kakuchaguliwa, ulipigiwa kura na nani wewe jukwani? Sinizari la mentali turudi mimi na wewe tukagombee kwenye jimbo langu tuone utakavyozungusha. Nikuombe Mheshimiwa Rais, fanya kazi, usikatishwe tamaa. Sisi wa Tanzania tunazungumza kwa upendo kabisa kwamba kazi yako inaonekana pamoja na changamoto tunazozipitia kama taifa, lakini kazi yako inaonekana. Ajitokeze mtu mmoja aseme ni mradi gani uliosimama. Mimi na miradi tunazunguka nchi nzima, tunajua miradi inaendelea, miradi mikubwa yote inafanya kazi. Na yeye Bashiru ana jukwaa la kuishauri serikali. Yeye ni mwana CCM, kiongozi wa juu, tuna kokasi ya chama. Haya maneno angeyasemea kwenye chama kama kweli ana mdomo. Unatoka unaanza kutukana mpaka majeshi, hatuwezi kukubaliana nao. Ni kuombe Mheshimiwa Rais, tunarudia tena kusema umeupiga mwingi, kwa sababu mimi ni mbunge, naziona kazi, naziona pesa. Nimekuwa mbunge awamu ya pili. Sijawahi kuona marais wote ambao nimefanya nao kazi, nimefanya na Kikwete, nimefanya na Magufuli. Jimbo kama jimbo, mabilioni yanayokuja, hizi hela. Haya, mtu anakuja anatoka anasema tusikope. Kwani nchi, yani ulishawahi kuona mkopeshaji anakopesha maskini? Lofa hakopeshwi. Anakopeshwa mtu anayeweza kulipa deni. Nchi yetu bado inaweza kuhimili kulipa deni. Tunamshauri Mheshimiwa Rais, kopa, kwa sababu mahitaji yanaongezeka kila siku. Tulikuwa milioni 50, leo tuko 61. Hakuna kusimama. Kopa, lete pesa, miradi iendelee. Kama unavyoenda na slogan yako, kazi iendelee. Usikatishwe tamaa na hawa watu. Hawa watu wasakatonge wamo humu kwenye serikali kwa ajili ya madaraka. Akikosa madaraka nyuma. Na mimi namshukuru sana Rais, muache hapa hapa Bashiru nikae naye huku backbench. Mimi doctor wa akili. Hawa ndo size yangu kuwafundisha. Kama Chama cha Mapinduzi tumemkabidhi rais wetu ilani. Hawa watu wote wanaoibuka tunawaomba tu, sio kwamba sisi tumenyamaza, tumempa nafasi Mheshimiwa Rais afanye kazi. Majibu mbona yako mazuri tu. Na sisi tutaenda, mimi na tuko watu tunaoweza kuisemea chama, tuko watu tunaoweza kusemea serikali. Tutajipanga kumchomolea fuse kila anayekuja kusimama kutukatisha tamaa, kwa sababu mimi niko bungeni kwa ajili ya kutetea wananchi walionichagua. Na hata ukipiga simu leo kwenye jimbo langu, pamoja na changamoto tunazozipitia, lakini kila kitu kilichopelekwa na Mheshimiwa Rais kinasimamiwa na kinafanya kazi na vitu vinaonekana. Angekuwa ni rais ambaye amekuja tofauti hata na awamu ya 5, mtu ajitokeze aseme ni kipi. Unampondaje, unaachaje kusema mtu anaupiga mingi? Kwa sababu jiulize, mimi ni mfanyabiashara. Wakati wa marehemu Magufuli, serikali ya awamu ya 5, tulilalamika hata bungeni nilizungumza. Watu walikuwa wanatoka huko Ikulu anasema ni maelekezo ya rais, unakamatwa, unanyang'anywa pesa, watu wamepigwa, watu wamefanya chochote. Lakini leo watu wana uhuru, TRA yenyewe tunazungumza, tunaelewana. Utaacha kusema mtu ameupiga mwingi kwa kipi? Mimi namuomba tu Mheshimiwa Rais aendelee kuchapa kazi, weka pamba masikioni, wajinga wajinga hawa acha tushughulike nao sisi huku kama wanachama na vijana wako tulioko huku kitaa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.